Mjamaa.
Umwambie aangalie kamera aseme yeye ni MCA wa wapi. Kwanza tuanze hapo.
Ana ni
Mimi naweza pigana na kiwete kama hiki.
Songa hivi.
Mtu hata ako na siku mbili tangu atoke kule nini India.
Ni mambo gani haya? Kuja.
Hizi hata ya mnada amesimamia. Kazi ya mwisho, ngoja. Kazi ya mwisho alipewa na governor. Na nimekuambia hii ni mara, nimerudia mara ya pili ya kumwaga pombe haramu. Ile pombe ati anaenda kumwaga, alikuwa anaenda nayo kwake. Anaita vijana kuwauzia, akafutwa. Ni MCA wa wapi huyu?
Wanajua mimi niliibiwa kura, lakini wananchi wananidhamini.
So uliibiwa kura?
Ngapi? Aliibiwa kura ngapi?
Niliibiwa kura mbili. Sasa
Tusaidia hapa. Tusaidia.
Kwanza wewe. Kwanza wewe. Kwanza.
Tusalimie, utaki kusalimia?
Hapana, sitaki kumsalimia. Namsalimia kwa nini? Ni uzuri wenye amefanya. Huyu MCA ni uzuri wenye amefanya.
Sasa
Kuulize, bwanako alipona?
Eh. Nani?
Bwanako.
Kwani bwana yangu alikuwa mgonjwa na ni wewe ulimtandika wewe? Nilisikia wewe ndio ulimtandika wewe. Ukiwa na hii kijana.
Sasa
Eh? Alikuwa mgonjwa wapi? Alikuwa mgonjwa wapi?
Mama, hakuna mtu alishika bwana.
Sasa
Na Alex akijua, nikijua ukweli Alex ni mtoto wa bwana yangu ndio nitaamini. Saizi siamini na sitaamini.
Sasa utaamini namna gani? Utaamini aje?
Si Alex ni mtu mzima?
Yes.
Si atakuja ajiongee yeye mwenyewe?
Yes.
Na muhitaji akuje ajiongee yeye mwenyewe kwa hiyo ofisi. Ya huko Kawangware ni kwako.
Ngoja.
Ni kwa sababu alishindwa.
Good news. Good news.
Kwa sababu alishindwa na maisha ya bwana yangu.
Hiyo ni good news. Anauza nini Kawangware?
Na mimi nikavumilia.
Ngoja.
Kawangware kwa street.
Anauza Kawangware.
Kwa street.
Nini anauza?
Anauza nini Kawangware?
Kawangware. Kuangale huko anatembea huko kutembea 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 akiuza mwili. Hakuna kazi ingine.
Oh.
Peshi na yeye kama ng'ake kengine kanaishi huku tao. Kanavaa kama sijui.
Kachiwawa. Hujaniletea samaki.
Habari yako?
Niko salama.
Kwani ofisi kila siku sasa hakuna kazi kile tutafanya?
Hapo ndo tunasemanga we don't want peace.
Yes.
We want problem always.
Ah, sasa mama.
Tusalimie, utaki kusalimia?
Hapana, sitaki kumsalimia. Namsalimia kwa nini? Ni uzuri wenye amefanya. Huyu MCA ni uzuri wenye amefanya.
Sasa si ni MCA wa ODM.
Kwani kuna shida gani tena?
Sasa uliniambia alikupigia simu.
Mama Mary, ni nini si tena?
Ni mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ile mambo uko nao. Nilisikia ati mlichapia bwana yangu hapa.
Mambo gani?
Ati hata unatongoza mtoto wangu.
Kwanza nikuulize, bwanako alipona?
Eh. Nani?
Bwanako.
Kwani bwana yangu alikuwa mgonjwa na ni wewe ulimtandika wewe? Nilisikia wewe ndio ulimtandika wewe. Ukiwa na hii kijana. Eh?
Sasa
Alikuwa mgonjwa wapi? Alikuwa mgonjwa wapi?
Mama, hakuna mtu alishika bwana.
Sasa mama, pole, keti, keti. Keti, unajua mimi nikiwa kiongozi kama kuna watu naheshimu ni wamama. Kwa sababu kwa wodi yangu wamama ndio wengi wale, wamama ndio wengi wale wananipatia kura.
Unaheshimu wa mama aje?
Alafu namjua huyu ni Mama Mary, yule msichana alikuwa anaitwa.
Nakuuliza, unaheshimu wa mama aje? Na wewe ndio unapigania, na wewe ndio unapiga mabwana ya watu, na wewe ni MCA.
Sasa nani tumepiga Mama Mary?
Umepiga bwana yangu na kuampiga ulimpigia hapa, na ati nikisikia ati amezalisha mtu, unaenda ukisema ati amezalisha bibi yako.
Mama Mary, relax.
Kwani wewe ni mjinga?
Pressure itapanda, pressure itapanda.
Wewe ni mjinga. Unazalishiwa na bwana mwingine.
Mama Mary, pressure itapanda bure.
Hakuna pressure itapanda.
Hebu sikiza, sikiza Mama Mary.
Wacha ipande leo tukiwa hapa.
Bwanako, for in your information, bwanako ndiye alitoa vita na furugu hapa. Na tena mimi kama MCA ninajua bwanako ako na saratani.
Saratani ya nini?
Hata
Ya nini?
si alitoka India hata hajamaliza wiki tangu atoke India. Sasa ningempiga aje? Hata ukiuliza kina Jay, huyu alikuwa yeye ndiye alikuwa analeta nini hapa sana vita, akaleta vurugu, atena anasema aliibiwa kura. Hebu nikuulize Mama Mary, si wewe
Si mlimuiba kura 2020, 2022 mliiba kura, na saa hizi mnataka still kumuibia kura mkisema ati hati amezalisha bibi wa MCA, hanga nini, hanga na kunywa pombe, hanga na kunywa pombe sijui za nini.
ni wa kanisa? Mama Mary,
Hiyo ni kazi.
wacha nikwambie Mama Mary, kuna jambo moja nakupendea moja, kwa sababu una defend bwana, na wamama ni vyema wajifunze kudefend mabwana zao, kwa sababu wewe hata na ninajua wewe ni wa kanisa Mama Mary, ninakujua sana wewe ni wa kanisa, na mambo ingine yote unasema hapa, hata wewe kwa moyo wako unajua ni ukweli ya kwamba jambo la kwanza
Si ndio? Ukweli ya nini? Kama nini?
okay, kama hii si bwanako alipatiwa kazi na governor ile ya akiwa chairman wa kumwaga pombe haramu, si ni kweli?
La kwanza ni
Haya, okay, ni kwa nini kama ni kwa nini alifutwa?
Kwani alifutwa?
Kwani hujui?
Mimi sijuangi.
Bwanako
Aliwezi MCA uniambia sijui. Aliwezi uniambia sijui. Ninaongea na wewe.
hebu sikia Mama Mary, bwanako alipewa kazi na governor akiwa chairman wa kuhakikisha ya kwamba pombe zote haramu zimeisha.
Hebu niambie sijui. Hebu niambie.
Na lakini shida yake ni moja. Ili kwa nini alifutwa kazi? Ni kwa sababu ile pombe yote wameshika, kabla asimwage anapeleka kwake, kuna mahali anapeleka, anauzia vijana.
Na ukweli iko wapi hapo?
Hiyo ndio ile sababu. Sikiza, hebu sikiza. Hiyo ndio sababu.
Ukweli iko wapi hapo? Kweli ya kupeleka iko wapi?
Ukweli ndio sababu governor alimfuta kazi.
Kweli iko wapi?
Na hata Mama Mary, to be honest, hata hizo mambo ilikuwa kwa gazeti. Na najua ulijua, uliona mpaka kwa magazeti.
Wapi? Mimi sikujua. Wewe ndio uko na hiyo siasa yote?
Si siasa, siasa.
Wewe ndio uko na hiyo siasa yote kwa sababu sijasikia na mtu mwingine.
Mama Mary.
Na ni kwa sababu hamsikizani.
Mama anasema hii mambo yote ya kumwaga pombe na kusema mimba, wewe unajaribu kuharibia bwanake mimba ati ndo watu wamchukie azipite 2027.
2027.
Sasa hii mambo yote wewe unaongea ni allegations tu.
Hebu nikwambie Mama Mary, for your information, ambia bwanako atafute kazi ingine ya kufanya. This is my advice. Because hata 2027 mimi sitapigana na kiti ya MCA. Napigana na kiti ya Member of Parliament. Na mimi sina haja tupiganie na yeye, na mimi naenda kupanda na achana na ya MCA. Na wacha nikwambie Mama Mary, kile uko nacho ambia bwanako asitumie kwa siasa. Kwa sababu hata ingekuwa mzee wa nyumba kumi ni kuchaguliwa, anachaguliwa na watu, bwanako hangechaguliwa Kwa sababu matendo yake ni maovu.
Kwa nini?
Wacha nikwambie, nimesikia ukikana hapa. Alex, my first son, ni wa bwanako. Kama hujui, ni wa bwanako. Na ni nani? Ni my wife. Tulikuta message wakiambiana hivyo. Jambo la pili, Sikiza, ngoja sikiza.
Si basi? Basi si bibi yako ni mjinga. Kwa nini alikubali bwana yangu? Alimkubali kwa sababu wewe si yeye ni mjinga, alidanganywa.
Kwa hivyo unakubali bwanako ni jogoo?
Si bibi yako na uwezo.
Unakubali no?
Si yako na uwezo. Si yako na uwezo.
Unakubali bwanako ni jogoo?
Bibi yako ndiye mjinga kwa sababu ya kudanganywa na bwana wa wenyewe.
Na kwa nini unaleta shida hapa kwa hii ofisi? Anaharibiwa jina na unajua already hiyo mambo yote kama mambo ya MCA, kama kumwaga pombe alifutwa kazi. Kama ni mambo ya wanawake, hata una uhakika kuna wakati mlikuwa mumeenda kwa moderator, kwa church, kwa moderator, ukistaki bwanako kwa vile anaenda na wamama wazee.
Nakuuliza, ulikuwa hapo? Ulikuwa hapo?
Mimi ni wa hiyo kanisa, kwa hivyo ninajua hiyo mambo yote ikiendelea.
Kanisa gani? Kanisa gani?
Na mimi bado Mimi ni mzee wa hiyo kanisa.
Kanisa gani na pastor mgani?
Kwa hivyo hiyo mambo yote, hata we Mama Mary unajua, na ni kama nikutuma umetumwa hapa, unajua hiyo mambo yote, umejua hiyo mambo yote,
Nimetumwa na nini? Nimetumwa na nani? Nimetumwa na nani?
MCA anadanganya.
Ninatumwa na nani?
eh?
MCA anadanganya.
Nimetumwa na nani?
Mama MCA anadanganya.
Na una bwanako.
Nani?
MCA anadanganya.
Anadanganya sana. Tulikuwa na yeye kanisa wapi?
Haya,
Tulikuwa na yeye kanisa wapi?
tunashiriki kanisa moja, si ni kweli?
Sasa unaona?
Na kuna wakati ulileta bwanako kwa moderator kwa yale mambo anafanya, mpaka kuna time inafika chakula tu anashindwa kumulisha, anashindwa na kumulisha.
Sasa hata na sasa wewe nakuuliza. Na sasa wewe nakuuliza, bibi yako akikuja kuzaa na bwana yangu, si ni ujinga? Kitu ya kwanza.
Na hiyo ndio kuharibia bwanako jina.
Kwa na hiyo ni kuharibia bwana yangu jina.
Sasa mimi hata sielewi vile unasema.
Na tena nakuharibia jina kwa sababu bibi yako anakuharibia jina, anaharibia bwana yangu jina.
Sasa sielewi. Unasema
Kwa hivyo that is kumaanisha yeye ni maraya. Obvious.
MCA bibi yako ni malaya.
sikatai, lakini in the Bible maraya si mwanamke, maraya ni mwanaume.
Eh? Sasa unaona?
Kwa hivyo kama kuna maraya hapo, bwanako yeye ndiye maraya. Na mimi sikatai, hata nilifukuza bibi yangu na nikampea ruhusa waende wakae pamoja na bwana yako, lakini my
Na kwa nini hakukuja wakae na yeye?
advice to you.
Hapo ni nani aliruhusu? Si ni bibi yako?
Oh, kwa hivyo mnasikana. Ni kama nani?
Si ni bibi yako aliruhusu?
Ni kama unajua kuna zile gari zilikuwa zimeuzwa na mke wangu na Karigithithi Kagendo, na zile mashamba walikuwa wameuza. Kuna kitu nimeona hapa, hata huyu mama alikuwa anajua kulingana vile anamtetea, kulingana vile anatetea bwana yake.
Lazima nimtetee kwa sababu ni bwana yangu.
Hivyo ndivyo nimeona ya kwamba wewe ulikuwa.
Lazima nimtetee kwa sababu ni bwana yangu.
Jambo la pili, unajua mtoto wako Mary Immaculate.
Mtoto mgani?
Mary
Mary Immaculate.
Unajua Mary Immaculate ni mimi
Mary Immaculate ni wewe unamtongozanga na alikataa venye alikukataa, ndio maana unapelekea, ndio maana unapinga bwana yangu hivyo.
ninamtongoza na niitiwa akiwa amepi.
Na ndio maana unaenda ukiharibia bwana yangu majina kwa sababu mtoto wangu alikukataa.
Sisi Tito, kama mwaweza kumbuka, nilipigiwa simu ya kwamba Mary Immaculate mtoto wa Hawa amechapwa na bwana ya huyu, kwa sababu wakati tulikuwa na yeye hapa ati ni kama huyo mtoto anasaidi na
Eh?
Na wewe
mimi, kwa sababu ameambia baba yao amwambie ukweli, amuonyeshe hizo message, akakataa.
akakataa.
Akaenda kumchapa. Ni mimi niitwa, nikatafuta ambulance, nikapeleka hospitali na nikalipa mpaka bilu ya hospitali.
Ukapeleka.
Ulimpeleka hospitali kama nani?
Wacha sasa mama anasema wewe unakatia mtoto wake. Wewe unajifanya unampeleka
Na ndio maana ulimpeleka hospitali
Kivipi?
hospitali.
wakati alitandikwa na baba yake.
Namkatia kivipi? Kwa sababu mimi nilifanya kazi yangu kama MCA na kupeleka msichana wako hospitali, si ati juu ati ninamjua ama ni nini.
Unamtongoza.
Hata kama ni mtoto wa mwingine ningempeleka hospitali.
Wacha mimi niulize mama swali.
Ningempeleka hospitali.
Wacha mimi niulize mama swali. Mama, si ni ukweli bwanaka alipiga mtoto wako akamuumiza meno hapa?
Akamuumiza.
Sasa MCA wewe ulikuwa wapi akipigwa?
Nilifanya makosa gani?
Swali tu, ulikuwa wapi akipigwa?
Siku hapo tulikutana na mtoto akilia ati ametandikwa na baba yake.
Ehe. Ehe.
Na ametandikwa na baba yake kwa sababu ya kumuuliza swali.
Swali. Na unajua swali lenye alimuuliza? Unajua swali lenye mtoto wako aliuliza bwana yako?
Alimuuliza
Alimuuliza hivi, kama hujui swali mimi nitakwambia. Juu najua angekuelezea. After hii kesi imeendelea mambo ya MCA na bibi yake na bwana yako, mtoto alikuwa anataka kujua ukweli. Kama dadi MCA anasema that wewe ulipatikana na bibi yake. Na hizo text zilipatikana kwa simu ya bibi ya MCA na wewe ndio ulikuwa unaandika. Si utupe simu yako tukonfirm kama hizo text hazitapatikana ndo tuamini baba wewe unaongea ukweli, MCA anadanganya. Hapo ndo bwanako alikasirika akakataa. Akasema yeye ni mtoto. Mbona anataka kuingilia mambo yake ya simu? Ndo akatoka nje akamchapa. Sasa hapo ndo pia tunaweza sema ni ukweli. Mbona alichapa mtoto akitaka kujua ukweli? Unaona? Yeye angekuwa mtu mkweli angetoa simu aweke hapa aseme it's okay, mtoto wangu nataka kujua ukweli basi.
Hata sijui unauliza hiyo maswali nini.
Si ni kweli MCA?
Ni kweli, lakini wacha kuuliza mam hiyo maswali, kwa sababu nimeona from the word go ile mambo yote Karigithi Kagendo bwanake alikuwa anafanya, walikuwa Kiliana na yeye according kulingana kama mama hasikii uchungu ati bwanake alizaa nje na hasikii uchungu. Nimehaibika sana, nimehaibika sana.
Hiyo nasikia ni uongo unaongea hivyo ndo.
Ni uongo mgani? Na mpaka hao ndio waliambiana, hapa tulisikia
Atumwambie.
Ni uongo, ni uongo.
wakisema uongo wa aina gani? Ni uongo wa aina gani, Reverend?
Ni uongo. Hakuna mtoto amezaa na yeye. Hata kama amezaa ni furugo zenye unaenda ukiongea huko nje.
Nimesikia ulikuwa unasema ni kuja hapa, si ni kweli?
Mama, nikuulize. Nikuulize mama. Wewe uko ready kujua ukweli ni uongo ama si uongo? We have only one day.
Niko sawa.
Uko ready kujua ukweli, si ndio?
Niko ready kujua ukweli.
Kujua ukweli tu ni sisi kuchukua simu ya bwana yako. Tupitie messages zake kwa simu za WhatsApp na direct messages. Hapo ndio ukweli utajulikana. Unaweza tetea bwana yako ukuje hapa hivi, but akuja apate bwana yake ndiye ako na makosa.
Sawa.
Na hiyo ndio ilifanya mtoto wako kuongea, mama, daddy tupitie simu, ndio alienda akapiga mtoto. Na wewe pia mimi ukijaribu kuongea kitu kama hiyo, pia wewe utaumwa mangumi na ufure meno.
Ngoja kwanza, mimi umesema ya kwamba ulikuwa unataka nikuje hapa. Haya, unataka kujua ukweli. Mimi ile ukweli niko nayo, jambo la kwanza ni Alex ni mtoto wa bwana yako.
Na huyu Alex.
Pili, listen. Pili, hizo kura mnasema niliibia bwanako, nilimshinda na 2,000. Na kama muna uhakika,
2,000 zingeweza shinda mtu na yeye alikushinda na mbili.
yeye alinishinda na kura
Alikushinda na kura mbili na wewe unasema
Na kwa nini hakutangazwa? Kwa nini hakutangazwa yeye ni mshindi?
si kwa sababu uliiba. Uliibia.
Niliiba aje? Umesema alinishinda na kura mbili, na kama alinishinda na kura mbili, kwa nini presiding officer wa IEBC hawakumtangaza kama yeye ni mshindi?
Kwa sababu mlimuibia.
Sikuelewi. Okay, na kama tulimuibia, eh? Wewe ulikuwa Kenya hii, si ni kweli? Wakati wa uchaguzi, wakati rais His Excellency President Samuel William Ruto, wakati alitangazwa ameshinda, na ujue mimi kama MCA nilikuwa nimesimama na chama chake cha UDA, na bwana yako alikuwa amesimama na chama ingine anga sijui inaitwa Ole Tiptip anga nini.
Samoei William Ruto.
Wakati president alitangazwa, opposition leader Azimio Coalition walifanya aje? Walienda kotini, wakaenda kushtaki ya kwamba our president William Samoei Ruto amemuibia kura. Na nikukumbushe, Azimio Coalition ama opposition leaders wakatutisha Kenya mzima wakiwa na roli mzima ati ya evidence, but mahakama ikatangaza ya kwamba rais ameshinda kura halali. Kwa nini bwanako hakuenda kustaki ya kwamba ameibiwa kura?
Alienda.
Huu ni mwaka sasa, tumeekelea mwaka wa pili, tumeingia mwaka wa pili tangu uchaguzi uishe. Kwa nini saa hii ndio mnasema mliibiwa kura? Na then hapa si mahakama, si muende kotini museme ya kwamba
Hakuna koti tunaenda. Sasa wewe utaacha kumchafulia jina, tung'ang'ane na wewe next time 2027. Na 27 ikifika tuone mahali utaweza kufanya kuiba.
For your information, enda uambie bwanako nimemwachia mambo ya MCA 2027 kwa sababu mimi sikiza, sikiza, mimi siko kwa debe ya MCA.
Nimwambie nini? Nimwambie nini? Simwambii, mtakutana na yeye kwa debe. Mtapatana na yeye kwa debe. Utakuwa kwa debe ya MCA hapo utapanda, hautapanda.
No, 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 no. Mimi already sasa mimi naenda member of parliament, natafuta kiti kubwa ya MP, na hata kama sitakuwa,
Ngoja. Ya? MP. MP kupata, MP kupata na hiyo uongo yako.
unaona my son Alex, unaona my son Alex.
Pole.
Alex,
Huyo mimi nilisema ni wangu hata kama alizaliwa na bwanako.
hiyo sio shida.
Wakisimama na bwana yako, wakisimama na bwanako atakushinda, atamshinda.
Na ukweli iko wapi hapo? Nataka kujua ukweli. Nakwambia nataka kujua ukweli ya Alex kuzaliwa na bwana yangu.
Bwanako hata kiti, bwanako hata kiti ya wazee, bwanako hata kiti ya nyumba kumi hawezi pewa, hawezi pewa.
Huyo Alex nataka umlete hapa aseme ukweli. Akijua ukweli, nasema Alex akijua, nikijua ukweli Alex ni mtoto wa bwana yangu ndio nitaamini. Saizi siamini na sitaamini.
Sasa utaamini namna gani? Utaamini aje?
Si Alex ni mtu mzima?
Yes.
Si atakuja ajiongee mwenyewe?
Yes.
Na muhitaji akuje ajiongee mwenyewe kwa hiyo ofisi.
Hiyo usijali. Hiyo nitahakikisha hiyo yote imefanyika. Lakini ninajua mko na uchungu kwa sababu kwanza kusema ng'e, mko na wacha kusema ng'e, mko na uchungu kwa sababu zile pesa zote bwanako walikuwa wamefanya na mke wangu akausha mashamba zangu.
Uchungu ya nini? Uchungu ya nini? Uchungu ya nini? Ya nini? Walikuwa wameuza wapi? Mashamba ulikuwa nayo ikiwa wapi? Bibi yako alikuwa anakubali kukuja kuomboza bwana yangu.
Hizo pesa nilifreeze.
Aje akiwa na pesa na yeye alikuwa anampea pesa ili amzalie.
Sasa hiyo mko na uchungu.
Uchungu ya nini?
Na mumese wewe ama msifanye nini?
Bwana yako ako wapi sasa?
Nani?
Bibi yako ako wapi sasa? Saizi nasikia anauza huku Kawangware.
Nini anauza nini?
Alienda Kawangware.
Kawangware ndiko anauza.
Anauza nini?
Huko ndiko anauza.
MCA.
Anauza nini?
Kawangware nasikia huko Kawangware ndiko ako.
Nisalimie mama. Alienda Kawangware.
Ngoja.
Ni kwa sababu alishindwa.
Good news.
Kwa sababu alishindwa na maisha ya bwana yangu.
Good news. Hiyo ni good news. Anauza nini Kawangware?
Mimi nikavumilia.
Ngoja.
Kawangware kwa street.
Anauza Kawangware.
Kwa street.
Hey, yako.
Nini anauza?
Anauza nini Kawangware?
Kawangware. Kawangware huko anatembea huko kutembea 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 akiuza mwili. Hakuna kazi ingine. Kwa sababu ulishindwa na yeye, akashindwa na ule bwana alienda kwake.
Oh.
Sasa ako Kawangware. Huko ndiko maisha inampiga.
Oh, anapigwa na huko maisha.
Atapigwa na maisha huko.
Wacha wasaidiane na bwanako huko kupigwa maisha.
Bwana yangu hawezi. Bwana yangu saa hizi ukimuona, kwanza amenona, amekuwa brown, hako sawa.
Wacha apigwa na huko. Unasema alinona.
Kwa sababu ya kumweka maisha London.
Sasa unasema amenona.
Saa hizi nilimshikilia hivi.
Umesema amenona na aliangushwa hapa kuangushwa.
Nilimshikilia hivi. Kuangushwa sio shida.
Bwanako nilimwangusha.
Hako na nguvu.
Hey.
Hako na nguvu kwa sababu nimemsupport.
Bwanako nilimwangusha mara mbili.
Nimemsupport. Ulimwangusha lakini hiyo sio shida.
Bwanako nimemwangusha mara mbili.
Nimemshikilia na miguu. Unaona? Ulitupa bibi yako kwa sababu ya mauchungu ya bwana yangu. Na sasa bibi yako saizi anaonekana Kawangware.
Bwana Tito.
Wewe nani alikwambia alikuwa Kawangware? Nani alikwambia?
Sikuambiwa, sinajua, sinamuonaga.
Sasa bwana
Eh? Kawangware.
ate anauza nini?
Bibi wa MCA, Kawangware.
Ate anauza nini?
Bibi MCA Kawangware.
Bibi wa MCA, imagine.
Ate anauza nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Imagine.
Ako Kawangware anauza nini?
Bibi wa MCA.
Anauza nini Kawangware?
Eh?
Anauza nini?
Mali yake.
Hey! Haya, huyu msichana mama anaitwa Pesh na yeye umesikia kwa wapi?
Upesh.
Huyo Pesh, huyu
Pesh na yeye ni kama
Tena si mwili anauza.
unamuita nani?
Pesh na yeye ni kama ng'a kengine kanaishi huku tao. Kanavaa kama sijui.
Kachiwawa.
Sasa hata afadhali Alex. Unaona Alex? Alex yako at least. Kama Alex yako at least.
Ako sawa.
Alex is a good boy.
Nisalimie mama. Nisalimu kama leo nitalala vizuri mama. Nitalala vizuri kwa ile news umeniletea. Bwana nani? Nimefurahi sana. Na mimi nataka kwenda kwa sababu huyu mama.
Mtakosana, mtakosana bure.
Sasa nini?
Sikukosana. Ile news ameniletea leo. Ate yule kinyangalika anauza nini Kawangware?
Anauza kitu yake.
Haya, naye Chiwawa atenananana kwa street.
Kwa street now.
Na unajua ile umaringo alikuwa nayo hapa?
Hey.
Unakumbuka ile umaringo alikuwa nayo hapa?
Hey.
Hiyo ndio familia yake sasa ya MCA.
MCA.
Mimi sina familia.
Ai, yako iliisha kitambo.
Familia ya
Tena iliisha kitambo.
Yeah.
Hivi si anasema alizalishwa na bwana yangu. Na sasa hata bwana yangu alimshinda kwa sababu ya vile nimemweka maisha London.
Alisema hivyo.
Ako Kawangware, Kawangware, Kawangware.
Rudia abu mama. Ate my former wife ako akifanya nini?
Kawangware. Huko ndiko anauza.
Kawangware people from Kawangware mtueleze.
Agoja. Na pesa na
Fashion hadi kama kengine ka hapa Nairobi.
Kanaendanga uji barabara.
Yeah?
Huko kwa barabara.
Kwa hivyo
Amejitangaza yeye mwenyewe, amejiuza yeye mwenyewe.
leo nitalala vizuri. Na huyu mama umpatie pia, nitakurudishia.
Ah, fair mama utapata.
Nitakurudishia. Kwa sababu hata kama alikuja akiwa na huyu, afadhali yeye angekuwa ndiye anasimama MCA. Lakini sio kinyangalika bwanake. Unajua bwanako ni kama pombe haramu.
Nani Kanyangaleka?
Bwanako ni kama bwanako ni kama pombe haramu.
Kanyangaleka nakwambia anakunywa cheo ingine. Pombe haramu kama gani?
Bwanako ni kama pombe haramu.
Unasikia bwanangu ako na cheo kama anaweza mabibi wawili na anakunyang'anya bibi. Iko sawa.
Kwa hiyo mnakuwa mnataka
Hey, kama anakunyang'anya bibi MCA. Ako sawa, ako sojo.
mimi wacha. Sawa, ni sawa.
Ako sojo. Ako sojo.
Lakini zile pesa mlikuwa mnanibia zote.
Ai, hakuna.
Hakuna kitu.
Hakuna.
Hakuna kitu. Mimi wacha nimeenda mimi kwanza.
Sawa. Sawa.
My people, mimi nimesema MCA nisaidie na mic. Nisaidie na mic yangu. Ni MCA nipe mic yangu. Sasa mambo yenu, MCA nipe mic yangu. Director nirudishie hiyo mic. MCA nipe, nirudishie ikuje. MCA unajua akiwa hapa lazima tupate neno. Mama, umeridhika kwa kila kitu tumeongea hapo? Ulikuwa unataka MCA, nimeona mmepigiana hapa kelele. Are you okay for now?
Sawa.
Uko sawa?
Ko sawa.
Ulikuwa unataka tu
Lakini nataka alete huyu Alex. Nijue evidence ya Alex.
ujue evidence. Ah, kitu italeta hata evidence ya Alex ni bwana yako.
Sawa.
My people, mimi nimesema asanteni sana. Tukutane another time. Si tunasemanga mtu akitaka kuona mwingine sisi ni nani? Si lazima tumlete. Yes, mama alikuwa anataka kuona mtu wake. Si mtu wake, MC. So I think they have it. Sasa mama, kelele utanipigia tena. Utanipigia tena kelele. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.